Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Sahib al-maqam Sayyid Ahmad bin Muhajiri Al-Habib Zaid Saleh, Sheikh letu la mkoa Sheikh Walid, mabwana mliohudhuria, kwa hakika aliyoyasema kaka yetu Al-Habib Omar Mihdhar amekwisha maliza, na sisi katika wasemaji bila shaka yeye ndiye atakuwa mkubwa wetu aliyetufungulia njia. Amezungumza hadithu saa, amezungumza kitu munasaba ambacho kinaendana na hali ya Watanzania hivi sasa. Kwa yale aliyozungumza Said Mihdhar, mimi nikuita balozi wa amani, na nitapeleka jina lako panapostahiki ili upewe tuzo ya amani kama balozi kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania chini ya ulezi wa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Tutapendekeza jina lako ili uwe balozi wa amani Tanzania. Na haya hayakuja bure, kama tunavyoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma qadima al-Madina badaa bi thalathati ashya. Mtume alipoingia Madina tu alianza na mambo matatu. Mambo mawili ameyataja Al-Habib. Awalan, bana masjidan libinai al-mujtama. Kwanza alitengeneza msikiti ili kuwatengenezea Waislamu kituo cha mambo yao mbalimbali. Lakini jambo la pili, akha baina al-ansari wal muhajirin, alitengeneza udugu kati ya ansari na muhajirin, wale waliotoka Maka na wale ambao waliokuwa Madina, udugu ambao kiasi kwamba wale waliotoka Maka kan muhajirin hawakuishi kama ni wageni ndani ya Madina kwa yale waliofanyiwa na ndugu zao Ansar. Ilifika hadi mtu anatoa nusu ya mali yake anampa mwenzake. Mwenye mke zaidi ya mmoja aliacha kumwachia mwenzake muhajiri, mpaka Abubakar ni Siddiq akasema maneno mazito ya kuwashangaa Ansar wa Madina, akha baina almuhajirin wal ansar. Lakini haya aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyoyafanya mjukuu wa Mtume Muhammad Sayyid Hussein al-Badawi, Sharif Sayyid Hussein al-Badawi Gamalul Layl rahmatullahi alayhi. Kila alipofika katika nchi zote alizotembea, katika miji yote aliyotembea, awalan badaa bibinai almasjid, alianza kujenga msikiti kila alipofika. Bwana mkubwa huyu Said Hussein Badawi alijenga msikiti. Na jambo la pili ni lile lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya kati ya Muhajirina na Ansar, na ndilo ambalo Said Hussein amelifanya kati ya Wakenya na Watanzania. Amejenga udugu wa dhati kati ya ndugu zetu wa Kenya na hasa masharifu na Watanzania. Jambo alilolisema hapa Al-Habib Umar Mihdhar si kwamba limekuja bure. Anazungumzia amani ya Tanzania akiwa yeye ni Mkenya, ni kwa sababu yamefanywa haya na Said Hussein El-Badawi. Yeye ndiye aliyetujenga sisi tukawa ni ndugu. Wakenya ni ndugu zetu, na sisi tukienda kule ni ndugu zao. Leo hawa hawajihisi kama ni wageni ndani ya Tanzania. Nahnu kal ansar wa hum kal muhajirin. Hakuna Mkenya anayejihisi ni mgeni Tanzania. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Sasa leo wenzetu wanafika mahala wanazungumzia amani ya Tanzania. Lakini jambo la tatu alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, haqqaqa alwahdat alwatani, alitengeneza uzalendo, umoja wa kinchi kati ya watu wa imani mbalimbali. Uzalendo, watu kuipenda nchi yao. Unapoipenda nchi yako, hata kukiwa na shida namna gani, uweze ukaimiza watu wakafanya mambo ya kuvuruga amani ya nchi yako, uweze ukaharibu nchi yako. Leo tunasikia wasiotutakia mema wakifikiria kufanya maandamano siku ya uchaguzi tarehe 29, wengine wakiwaelekeza vijana waharibu miundo mbinu ya nchi, wachome vituo vya mafuta, wachome vituo vya polisi, wachome, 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 waharibu nchi yao. Wabilasafi shadid, au wanaosema hivyo sauti zinasikika kwamba wakiwahimiza vijana, lakini hawaonekani. Utakuwa ni kijana wa ajabu sana kwamba kwa sauti ya mtu usiyemjua unakwenda kuharibu nchi yako, kwamba kwenye mtandao tu umesoma hivi, mtu anahamasisha fanya 1 2 3, mtu ambaye wala haonekani wala humfahamu wala yuko wapi. Huu utakuwa ni ujinga wa hali ya juu. Sasa ikiwa sisi wa Tanzania tutakosa uzalendo wa kuipenda nchi yetu, tutakuwa ni watu wa ajabu sana. Wenzetu wa Kenya wanatutamania amani, sisi tunatakiwa tuitamani zaidi kwamba amani ya nchi yetu ni kitu kikubwa sana. Uchaguzi utapita, lakini Tanzania itabaki. Tumefundishwa mahusiano. Namshukuru Balozi Mihdhar ameeleza mambo haya ya maridhiano hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukiangalia Hilful Fudhul, soma vizuri Hilful Fudhul, utaona kilichotokea pale kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine juu ya kukubaliana kwamba watu wapewe haki zao, kusiwe na dhulma, hata watu wakitofautiana imani wawe na umoja wa kuipenda nchi yao. Ni maridhiano yale, lakini si maridhiano ya imani. Maana wengine huwa wanauliza hawa Wanafanya maridhiano gani hawa? Mbona Mwenyezi Mungu anasema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. La, soma vizuri makusudio ya aya. Tunaridhiana katika lipi? Haturidhiani katika akida, haturidhiani katika imani. Lakum dinukum waliya din. Hawezi kuturidhia wao wasiokuwa Waislamu juu ya imani yetu, na sisi hatuwezi kuwaridhia wao juu ya imani yao. Kila mmoja atabaki na imani yake, lakini tunaridhiana kupeana amani. Nipi amani niende msikitini, nakupa amani nenda kwenye nyumba yako ya ibada. Haturidhiani katika imani, katika akida, la. Tunaridhiana kupeana amani. Ndio maana tunaishi pamoja. Utatibiwa na daktari, huulizi dini yake. Utasomeshwa na mwalimu, huulizi dini yake. Utapanda daladala, uulize dereva ni John, Peter au Hassan au Muhammad. Tunaridhiana katika mambo ya insania, katika utu na ubinadamu. Lazima turidhiane. Na lau Uislamu ungeharamisha hayo, basi wanadamu tungeishi kwenye shida kubwa, tungeishi katika matatizo makubwa. Lakini kwa sababu ya samahatul Islam, hii ni samahatul Islam ya kutupa wepesi ya kushirikiana na wengine katika mambo mbalimbali ya kimaisha. Ma ja'ala Allahu alaykum fi ad-din min haraj, hata kidogo. Hii dini nyepesi, dinu al-insaniya, dinu al-mahabba, dinu rahma, dinu rafa, ni dini ambayo inaendana na mazingira yote ya mwanadamu. Kwa hiyo tumeamriwa sisi kumpa amani kila mtu. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, lakini pia almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi. Ukiona Muislamu hampi amani mtu wa dini nyingine, huyo ni gaidi, anafundisha kuharibu haki huququl insania dhidi ya wengine. Walislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Na Uislamu ni dini ya amani na utulivu, na kamwe si dini ya ugaidi. Uislamu unampa amani kila mtu. Tuna majirani zetu wasiokuwa Waislamu, wana haki zao kwetu. Wao pia wanafundishwa juu ya haki za majirani zao wasiokuwa wao. Kwa hiyo tunapomzungumzia Mtume Muhammad kal insani al-kamil, kama mwanadamu aliyekamilika, tuna kila sababu ya kumsifu na kumpongeza kwa namna alivyoukomboa ulimwengu, alivyotustaarabisha. Kwa hiyo leo Balozi Said Omar Mihdhar, sisi tutatembea, hata Sheikh Walid ukija na mkoa wako pita njia hizo hizo, usitutoe nje ya mada hii. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Nchi yetu inahitaji amani ili tuvuke salama, ili tuvuke salama. Shiriki uchaguzi, maelekezo. Jeshi la polisi limetoa maelekezo, piga kura, rudi nyumbani. Tume ya uchaguzi imetoa maelekezo kwa vyama, msajili wa vyama akatoa maelekezo kwa vyama na raia, kila mamlaka maelekezo. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutavuka salama. Na mimi ninajua mabwana mliopo hapa masayid, kwa dua zenu ambazo zinaendelea kuombwa, endelee kumuomba Mwenyezi Mungu Taala ili nchi yetu ibaki na amani yake. Kila ajaye na shari tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ampe la kumpa. Mwana kulitaka, mwana kulipata.
Mungu atakupa la kukupa. Hatuwezi kuharibu amani ya nchi ya watu milioni 70 kwa sababu ya watu wachache ambao wana hoja zao na madai yao, alafu kama vile wanaowakilisha Watanzania wengi, kumbe ni wao tu wanacheza na mitandao hivi, ni wataalamu. Haiwezekani. Kama ziko changamoto watu wazungumze, milango ya maridhiano ipo. Mama katika 4 R's maridhiano, basi kama wanasiasa ili kuona kwamba wanaisaidiaje nchi yetu. Hili ndiyo jambo kubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvushe kwa salama na amani. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunapasiana sasa. Ile maiki nyingine iko wapi? Basi. Rangi hii ndio rangi ya Walidi. Mimi mlikosea kunipa rangi hii. Sasa chukua rangi yako.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.